Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Now, nitaanza kukufundisha kitu kinasema kuzielewa sheria za kuingizwa msimu mpya. Kuzielewa sheria za kuingizwa msimu mpya. Kwenye conference hii Mungu amesema na sisi na neno lake lilikuwa ni halisi. Na kama unakumbuka Jumapili ya mwezi wa kwanza wa 8, Roho Mtakatifu alitamka madhabahuni ya kwamba tunaenda kwenye majira mapya. Wangapi unakumbuka? Na tukiwa katikati ya conference, Mungu akaendelea kuongea hilo neno, baadaye akalithibitisha kupitia kinywa cha mtumishi wake ya kwamba tunayaingia majira mapya. Sasa nimeona nikueleze vitu ambavyo vitakusaidia kuelewa kanuni ambazo zinawaasha watu. Understanding the laws that usher people to next level, to new season, kwenye majira mapya kwenye maisha yao. Na utakumbuka nilianza kama wiki moja, wiki mbili zilizopita, nilianza kufundisha kwenye kichwa kinachosema baraka na laana zilizoambatanishwa kwenye matamko. Ngapi wanakumbuka niliongea kitu hicho? Kisema baraka na laana ambazo zimeambatanishwa kwenye matamko. Na nikaenda mahali, nikafika, nikaanza kuongea sasa kwamba hakuna matamko bila mamlaka. Na kutokea pale tukaanza kuangalia viwango vya mamlaka kwenye maisha ya mtu. Viwango vya mamlaka kwenye maisha ya mtu. Tukafika, labda nikupe recap kwa sababu kwenye somo ninalofundisha leo nitaenda kuongea kiwango cha pili cha mamlaka. Tukaangalia tukasema kiwango cha kwanza ambacho kinaweza kikazalisha mamlaka inayoweza kuleta baraka ama laana kwenye maisha ya mtu kinaitwa mamlaka binafsi. Mamlaka binafsi ambayo mtu amepewa yeye na Mungu. Hichi kitu tunakiitwa free will power, mamlaka binafsi. Ni vizuri ukaelewa ya kwamba kila mwanadamu Mungu amempa mamlaka binafsi, amempa uhuru wa kuchagua. Ukienda ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa mstari wa 26, andiko ambalo nimelinukuu mara nyingi, ndipo ambapo tunaona Mungu akitoa mamlaka binafsi kwa watu wake. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakafanyaje? Wakatawale. Alafu unaona anaelezea samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia na kila kitambacho. Maana yake tunaona Mungu amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala, na sio tu kutawala, kabla ya kuvitawala vingine Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kujitawala. Kama mtu ananielewa niambie amen. Uwezo wa kujitawala. Ule uwezo wa kujitawala sasa ndio unaoamua mtu atafanya kitu gani. Na tukaeleza tukasema hii mamlaka binafsi ndio mamlaka ya kwanza inayoamua aina ya mtu ya maisha. Tunapomuona mtu jinsi vile alivyo, ni namna ambavyo aliitumia mamlaka yake kuamua maisha yake yatakuwaje. Na ndio sababu ukijua siri hii hautakuwa na lawama nyingi kwa watu juu ya maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku mtu pekee ambaye anaweza akayaangamiza ama kuyaboresha maisha yake pekee mwenyewe ni wewe kwanza, ni wewe. Na ndio maana neno la Bwana linasema uzima na mauti vipo katika nini? Vinywa vyenu, sio vinywa vya mtu mwingine. Kwa hiyo kwanza inaanza na mimi, na ndio maana nasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ninaanza kujiona mimi, alafu nikijiona ndivyo watu watakavyoniona. Na ndio maana wale wapelelezi walipoenda kupeleleza ile nchi, Biblia inasema walipofika kule wakasema tulijiona nafsi zetu kama nini? Mapanzi. Alafu na wao ndivyo walivyotuona sisi. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atakupa kujiona kama anavyokuona. Hautajiona kama mazingira yanavyokuona. Sijui nani ananielewa. Hautajiona kama watu wanavyokuona, hautajiona kama wanadamu wanavyokuona, utajiona kama Mungu anavyokuita. Na ukijiona kama Mungu anavyokuona, unaanza kutembea kama Mungu anavyotaka utembee. Na kujiona kama vile Mungu anavyokuona hakujalishi akaunti yako ya benki inasoma kiasi gani.
Ah, nani ananielewa aseme amen. Yani it doesn't have to do na hela zako na vitu vyako na no. Kinachojalisha ya kwamba mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hata kama sina ninavyovitaka sasa, lakini as long nina mfano na sura wa Mungu, ninajua wakati wangu na majira yangu ukifika, vinavyotakiwa kuwepo vitakuwepo. Kwa hiyo siishi kwa unyonge, kwa sababu ninajua saa yangu ikifika nitakuwa pale napotakiwa kufika. Kama ni wewe ungeniambia amen katika jina la Yesu. Kama ni wewe niambie amen katika jina la Yesu. Kwa sasa hii mamlaka hii utaona kitabu cha Mwanzo 1:26, lakini kitabu cha Mithali sura ya 18:21 ni mahali ambapo anatutambulisha ya kwamba kuna mamlaka ya kuumba na kuua, ya kuumba uzima na kuumba mauti, ipo kwenye vinywa vyetu. Utakuja kugundua hata ukifika sasa kwenye ile mamlaka ya pili, utakuja kugundua tunayoiangalia leo sasa. Hata kabla ya kufika ile, ni lazima mamlaka hii ya kwako kwanza iikubali. Sasa ngoja nikwambie, nimekwambia kiwango cha kwanza cha mamlaka hii ni mamlaka binafsi ama free will power, ni mamlaka inayompa mtu kuwa kusimama kwenye nafasi binafsi kwenye maisha yake. Lakini kuna kiwango cha pili cha mamlaka inaitwa mamlaka ya juu. Mtu mmoja niambie amen. Sema mamlaka ya juu. Sasa mamlaka ya juu ama mamlaka iliyoko juu yako, hii ni mamlaka ya aina gani? Hii ni aina ya mamlaka ambayo inakuwa na uwezo juu ya mtu. Hii ni aina ya mamlaka ambayo Mungu sasa amedesign, ulimwengu wa roho umedesign. Pamoja na kwamba mtu binafsi atakuwa na mamlaka juu ya maisha yake, lakini kuna viwango hawezi kufika mpaka kuna mamlaka ya juu. Na hii mamlaka ya juu juu ya mtu haifanyi kazi. Sema haifanyi kazi. Haifanyi kazi mpaka mtu atakapoitambua na kuiheshimu. Hii aina ya pili ya mamlaka, na nitakuonyesha leo. Natamani niende taratibu, maana natamani nikusaidie kitu. Sasa hichi kitu kitakusaidia sana. Hii mamlaka ya juu nimekwambia ni aina ya mamlaka inayokuwa na uwezo juu ya mtu pale mtu anapoikubali na kuitambua. Lakini jambo la pili ni kanuni ya Mungu aliyoiweka kuwainua watu, kuwapeleka kwenye viwango vikubwa zaidi. Mamlaka hii ya juu ni kanuni Mungu ameiweka. Anapotaka kuwainua watu, kuwafanikisha watu, kuwapeleka kwenye viwango vingine, huwa anatumia mamlaka nyingine ya juu kuwahamisha watu. Sasa kuna kitu kitakusaidia hapa katika jina la Yesu. Sasa kwenye hii mamlaka ya juu imegawanyika kwenye maeneo makubwa mawili. Jambo la kwanza, wale wanaoandika mgawanyiko wa mamlaka ya juu. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa mamlaka ya kimungu ambayo inahusiana moja kwa moja na wanadamu. Kwenye mamlaka iliyo juu ya mtu, hichi kiwango cha pili cha mamlaka. Eneo la kwanza huwa ni mamlaka ya kimungu ambayo yenyewe inahusiana, yani Mungu anatamani kuhusiana bila kuwa na mtu katikati, yeye na wanadamu. Sijui kama ni somo gumu ama unanielewa, niambie amen. Kwa hiyo utaona baada ya mtu kuwa na mamlaka yake, tunapohama kwenye kiwango cha pili cha mamlaka, yani mtu anahitaji mamlaka nyingine iliyoko juu yake, lakini kwenye mgawanyiko hiyo mamlaka iliyoko juu yake inaweza kuwa ni mamlaka ya Mungu ambayo Mungu pia especially kwenye agano tulilonalo anataka kuhusiana na mtu moja kwa moja, yani anataka kuhusiana na mtu hivi. Kwa hiyo hiyo pia inatokea, na ndio unaona Mungu anaweza akaongea na kila mtu hapa, mtu pekee. Yani mimi sio mtu pekee anayeweza kusikia sauti ya Mungu. Si nani ananielewa hapa? Mimi sio mtu pekee ambaye anaweza kusikia sauti ya Mungu. Wewe unaweza kusikia sauti ya Mungu, wewe unaweza kusikia sauti ya Mungu. Kuna kiwango Mungu ataongea na wewe kwenye level hiyo kupitia moja kwa moja. Lakini kwenye mgawanyiko huu wa mamlaka ya juu kuna kiwango cha pili ambacho hicho Mungu amekiweka kama kanuni ya ufalme wa Mungu, tunaita mamlaka za kimwili zilizowekwa na Mungu juu ya mtu. Mnaniangalia macho magumu, mnanielewa ama somo ndio linaingia vizuri? Amen. Hii ni mamlaka ya kimwili ambayo imewekwa na Mungu juu ya mtu. Sasa angalia kitabu cha Warumi sura ya 13 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu nipeleke hapo haraka. 1 2 3, nisaidie kusoma bodi. Anasemaje?
Mamlaka iliyo sasa, hii mamlaka ya pili, hii mamlaka ambayo Mungu ameiweka juu ya mtu, kwenye lugha ya kibibilia imeitwa mamlaka iliyo kuu. Ndio anasema hivi, kila mtu aitii mamlaka iliyo nini kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Mstari wa pili anasema kitu gani? Anasema hivyo, amwasie mwenye hiyo mamlaka hushindana na agizo la nani? La Mungu. Kwa hiyo unaona hii mamlaka kumbe Mungu anayoileta ya pili ni Mungu ndiye ambaye anakupa, amewaweka watu kuwa mamlaka juu yao. Anasema amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watafanyaje? Watajipatia hukumu. Sasa hapa acha tu mstari wa pili. Hapa ndio tunaona kuna vitu vya ajabu Mungu anaanza kuvifunua sasa, na ndio moyo wangu utakuwa hapa leo, ndio kuna siri natamani uzione. Sasa ni vizuri ukaelewa sasa. Na pia kwenye hii mamlaka ya pili tena inaweza kugawanyika kwenye makundi mbalimbali. Mamlaka ambayo Mungu ameweka juu ya watu, kwanza kuna mamlaka ya watu wanaitwa wazazi. Wazazi ni mamlaka ambayo wewe hujawahi kuchagua, ni Mungu anakuchagulia. Na hawa wazazi ni wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili. Nani amewahi kuchagua kuwa na baba aliye naye? Nani amewahi kuchagua kuwa na baba aliye naye? Nani amewahi kuchagua kuwa na mama aliye naye? Ulijikuta tu umetokea kwenye hiyo familia. Lakini wakati wewe umejikuta, Mungu hakujikuta. Nani ananielewa? Kwa sababu Mungu anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalifanyaje? Nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalifanyaje? Nalikujua. Kama Mungu alimjua aliyeka kwenye tumbo, asimjue ambaye atabeba hiyo mimba? Kwa hiyo unaona hata aina ya mazingira tuliyopitishiwa, hata aina ya wazazi tuliopewa, ni mamlaka ya Mungu iliamua kuwaleta wao kuwa mamlaka kwenye maisha yetu. Regardless ya hali walizonazo, wanao uwezo wa kutamka matamko na yakatokea kwenye maisha yako. Na ndio sababu kuna wakati huwa anakaa kama mchungaji, alafu kuna wakati anakaa kama baba. Kwa sababu najua spiritually kuna matamko ili yatokee lazima nikae kwenye ofisi ya ubaba, maana ni ofisi ya ubaba pekee ndio inaweza ikaachilia hayo matamko. Kwa hiyo unaona sasa hii mamlaka ya hawa wazazi wa kimwili na kiroho pia ina uwezo wa kuathiri maisha yako na matamko fulani. Lakini pia viongozi ama sauti za mamlaka kiroho pia na kimwili ambazo Mungu ameziweka zinaweza zikaathiri maisha yako. Sasa ngoja nikupeleke kwenye somo langu la leo. Umenielewa mpaka hapo kwenye eneo la mamlaka sasa? Kwa hiyo tumeona kumbe kwenye mgawanyiko wa mamlaka kuna mamlaka zinazofanya kazi kiroho na kuna mamlaka zinazofanya kazi kimwili. Sasa tunapoongea kwa habari ya kwenda kwenye next level, lazima tufike mahali tujue kazi kubwa ya mamlaka. Mamlaka hii ya pili ambayo leo ndo nitaiongelea, mamlaka iliyo juu, kazi yake kubwa hasa ni kitu gani? Kazi kubwa ya mamlaka, naomba kuanzia hapo uanze kunishika. Kazi ya kwanza ni kuja kumuingiza mtu kwenye msimu mwingine. Kwa nini Mungu ameweka mamlaka za juu? Kwa sababu ni mamlaka hizi za juu, hichi kiwango cha pili pekee ndiyo kimepewa ofisi ya kuwa na uwezo wa kumuingiza mtu kwenye msimu mwingine. Ngoja nikwambie, kwenye msimu mpya, kwenye majira mapya huwa hatuingii, huwa tunaingizwa. Aha. Sasa hii ngoma haijalishi wewe unasema unajua mimi kuna wale watu wanasemaga mimi ni self made. Umewahi kuona wale watu eh? Mimi sina mtu, unajua mimi nimejihangaikia. Hakuna mtu aliyewahi kujihangaikia. Kila mtu kuna mtu amewahi kumhangaikia. Ile hatua ya kwanza ile unaweza ukajihangaikia mwenyewe, lakini kwenye hatua ya kwanza hautakuwa na uwezo wa kuvuka mpaka kuna mamlaka nyingine imekushika, imekuja kukuvusha. Na ndio maana nimesema kwenye msimu mpya hatuingii. Kwenye msimu mpya tunafanyaje? Tunaingizwa. Nani ananielewa? Seme amen. Sasa utagundua kwa nini Mungu anapotaka kuasha majira mapya, sisi tunasema ngoja tuandae tu semina ya, alafu Mungu anasema moyoni, mleteni Askofu Bryson.
Alafu wakati tunajiuliza kwa nini Askofu Bryson, kumbe Mungu alichokuwa anakijua kuna msimu wanatakiwa kuingia hawa, lakini ili waingie hawawezi kuingia wenyewe, lazima nitafute mamlaka ya juu ambayo ikija itakuja kuwaingiza. Na ndio maana kama mlimsikia Bishop Bryson alikuwa anafanya matamko kuliko kuhubiri, kwa sababu Waebrania 7:7 anaandika, anasema wala sio jambo la kukanushika ya kwamba mkubwa humbariki mdogo. Kwa hiyo unaona hii mamlaka kumbe inakuja kwa ajili ya kutangaza msimu mpya kwa ajili ya watu. Na kwa mamlaka hiyo Mungu aliyonipa kwenye madhabahu juu yako, ninautangaza msimu mpya kuwa halisi kwako katika jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka hiyo ambayo Bwana amenipa, ninautangaza msimu mpya kuwa halisi kwenye maisha yako katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kwa jambo la kwanza, mamlaka hii inakuja kutuingiza kwenye msimu mpya. Ndiyo kazi ya mamlaka ambayo Mungu ameiweka juu ya mtu. Angalia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 17 pale mpaka 21. Kitabu cha Luka sura ya 14 uone ya kwamba kumbe watu hawaingiagi kwenye msimu mpya, ila watu wanafanyaje? Wanaingizwa kwenye msimu mpya. 1 2 3, soma ubaoni, anasema kitu gani? Cha nabii Isaya. Maana yake haya maneno yalikuwa yameshatabiriwa. Hapa ndio kwa mara ya kwanza Yesu ameanza huduma yake, ndio anaingia hekaluni kwa mara ya kwanza kama Kristo. Kwa sababu kumbuka, aliingiaga kama Yesu. Yesu ni jina, Kristo ni ofisi. Yaani Yesu Kristo sio jina la pili la kuitikia Yesu, kama Fred Msungu. Yesu Kristo. Yaani wewe kwenye akili yako umesema Fred Msungu. No. Yesu ndiyo jina, Kristo ni ofisi. Kristo maana yake ni mpakwa mafuta na mafuta yake. Sasa angalia, kwa mara ya kwanza, kwa sababu Yesu alikuwaga anaingia hekaluni sana. Tunaona akiwa na miaka 12 alikuwaga anakaa hekaluni na wazee wanaojiana, lakini wakati huo alikuwa anaingia kama Yesu, yani mtoto wa Yusufu, yule dogo wa wapi? Wa Nazareti. Lakini this time majira yamebadilika. Hajaingia kama mtoto wa nani? Wa Yusufu. Hajaingia kama mtoto wa Mariamu. Ameingia kama Kristo. Ona, anasema akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa. Angalia pameandikwa kitu gani? 1 2 3. Roho wa Bwana yu juu yangu. Ehe, kwa maana Bwana amenitia mimi mafuta, ehe, kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa. Kwa hiyo kumbe mfungwa hajitangazii kufunguliwa. Ninakutangazia kufunguliwa katika jina la mamlaka la Yesu. Roho yule yule aliyekuwa kwa Yesu yuko juu yangu. Ninatamka kinabii kwenye conference hii, kila kilichoyafunga maisha yako ninatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Nasema kila kilichoyafunga maisha yako ninatangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe, ili tufunguliwe lazima kuna mamlaka iliyo huru ije kutangaza uhuru. Anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kuona tena na kuwaacha huru walioteswa. Ona mstari unaofuata anasema gani? Na kutangaza mwaka wa Bwana. My God. Kwa hiyo kumbe mwaka hujitangazii wewe, kuna mamlaka lazima ije iliyo juu yako itangaze, alafu ikitangaza wewe ndio unatembea. Kwa jina la Yesu. Nani ananielewa? Ninatangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Ikiwa Bwana ametupa neema ya kuingia kwenye majira mapya, ninatangaza mwaka uliokubalika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa mamlaka niliyo nayo kama mtumishi wa Injili kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba kuna vitu vitatokea kwenye mwaka huu katika hii robo iliyobaki ambavyo hukuviomba, lakini Bwana atavifanya. Ninatangaza Kairos itakuwa ni halisi kwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza utaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ninatangaza hauta Kufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makubwa ya Bwana kwenye maisha yako. Ninatangaza kwako, adui zako hawataona machozi yako katika jina la Yesu. Ninatangaza kwako, kila miguu yako itakapokanyaga kwa wema, umepachukua hapo kwa jina la Yesu. Ninatangaza juu yako, hakika wema na fadhili vitakufuata siku zote za maisha yako kwenye mwaka huu, nawe utajifurahisha katika Bwana Mungu wako. Kama ni wewe sema amen. Nyosha mikono juu, sema ee Yesu. Sema ee Yesu, ninapokea tamko hili la kinabii kwenye maisha yangu. Sema tena, ee Yesu, ninapokea tamko hili la kinabii kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo mwaka uliokubaliwa hujitangazie. Kuna mamlaka, yani kuna ofisi ndio zimepewa, na ndio maana hizo ofisi wamepewa makuhani, wamepewa watumishi wa Mungu wanaoweza kusikia kile Mungu anachosema, alafu wanakuja kutangaza kwa taifa la Mungu. My God, nani ananielewa? Tumalizie, anasema kutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana. Mstari wa 20 anasema kitu gani? Alafu alipomaliza akafanyaje? Akakifunga kitabu na kufanyaje? Akakifunga kitabu na kumrudishia. Hivi unaielewa hiyo ngoma? Naona na kitabu kikafunga pale sasa. Yaani ni hivi, hebu naomba kitabu. Naomba kitabu mwanangu. Yesu kasoma, nimetumwa kutangaza huru waliofunguliwa, waliofungwa na kutangaza mwaka uliokubalika na Bwana. Alafu unajua akafanyaje? Yaani maana yake anasemaje? Hii ngoma imeisha. Imeisha. Sasa utasema pastor, hiyo umeitoa wapi? Nimeitoa hapa. Akafanyaje? Hivi sijui wamalaika wametutembelea wengi ama ni wanadamu wako wapi waniambie amen hapa? Yaani ona, unajua ukitaka kuelewa Biblia, nawaambia mara zote usisome ukiwa umefanyaje, umekunjwa sura. Usiwe serious sana, hutaielewa. Angalia, twende taratibu. Amesoma alafu nakumbuka magombo ya chui yalikuwa ni makubwa. Twende ka vizuri. Chukua popcorn, chukua na Pepsi yako, tuangalie movie. Sawa eh? Yesu amefika, kafungua lile dude kubwa, kalisoma. Alafu alipomaliza kalifunga. Alafu akafanyaje? Akamrudishia mtumishi yule ambaye anatunzaga. Alafu yeye akaenda akafanyaje? Akaketi. Alafu alipoketi na watu wote waliokuwepo katika sinagogi wakafanyaje? Maana walikuwa wanasema nini? Mwamba huyu hapa. Wakamkazia. Alafu angalia mstari wa 21 anasema kitu gani? Anasema akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Manake kumbe wakati wote hayakuwahi kutimia kwa sababu haikuwepo mamlaka ya kuja kuyatangaza ili yatimie. Mungu anaweza akaweka msukumo ndani yako, lakini ili ule msukumo uje kuwekwa kwenye matendo, anatumaga mamlaka ije kuyatimiza yale uliyoyawaza. Kwa mamlaka hiyo hiyo aliyonipa Yesu, ulichokikusudia kitakuwa. Nasema kwa mamlaka hiyo hiyo aliyonipa Yesu, ulichokikusudia kitakuwa katika jina la Yesu. As long as sio wazo la kuchinja, sio wazo la kuua, sio wazo la kuharibu, ulichokikusudia kitakuwa katika jina la Yesu. Kama unapokea sema amen. Kwa jambo la kwanza, kwa nini ni muhimu kuwa na mamlaka ya juu? Katika sheria za kuingia kwenye msimu mpya, mamlaka, jambo la kwanza, inatuingiza kwenye msimu mpya. Kwa hiyo watu hawaingii kwenye msimu mpya, watu wanaingizwa kwenye msimu mpya. Na hii itakusaidia sana. Lakini jambo la pili, mamlaka inafanya kitu gani? Jambo la pili, mamlaka huwa inakuja kukutambulisha kwenye eneo la wito wako.
Na mind you, sio kila mamlaka ni mamlaka yako. Hapa nitakufundisha vizuri baadaye. Jambo la pili, mamlaka inakuja kukutambulisha eneo la wito wako. Hebu nipeleke kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 12 mpaka 13. Samueli wa kwanza sura ya 16. Mamlaka inakuja kukutambulisha. Yaani mamlaka, yaani haijalishi wewe una nguvu, una vipawa kiasi gani. Kanuni ya ulimwengu wa roho inafanya hivi. Mungu akitaka kukuinua lazima atume mtu aje aweke mkono juu yako, aidha ulijua au kujua, alafu anakuwa amekutambulisha kwenye neema unayotakiwa kuingia. Angalia, basi akatuma mtu naye akamleta kwao. Hapa ni wakati Mungu anatafuta mfalme. Sasa mind you, Mungu kwenye moyo wake alikuwa anajua mfalme ni nani, lakini protocol ya ufalme wa Mungu inataka mamlaka iliyoko duniani ihusike kumtambulisha. Na ndio maana kuna watu wanasema unajua mimi sijali, mimi namuogopa Mungu pekee. Yaani mimi Mungu ndio amna. Ngoja nikwambie. Ngoja nikusaidie leo. Hata mimi namuogopa Mungu pekee, lakini kuna mambo hata Mungu akiyasema lazima awepo mwanadamu ya kuyathibitisha. Mimi Mungu alishaamua, sawa, alishaamua. Na ndio maana vita kubwa utapigana nayo kwenye maisha yako ni vita wakati mwingine ya kuhusiana na mamlaka inayotakiwa kukutambulisha. Angalia, anasema kitu gani? Basi akatuma mtu naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akafanyaje? Akasema nini? Ondoka umtie mafuta, maana huyu ni Bwana ndiye anayesema, anamtuma mwanadamu, nenda kafanya. Unajua kwenye akili ya haraka haraka, kama Bwana anajua huyu ndiye, kwa nini tu Bwana asimwambie dogo, wewe ndio mwenyewe sema mimi ni mfalme? Na dogo akafika pale akasema mimi ni mfalme. Na ndio maana sasa hivi natamani hichi kizazi tuelewe hii lugha. Unajua sasa hivi tuna kizazi ambacho watu wana title walizojipa, apostle. Lakini nani alikuwapostisha? Yani kabla ya kujawa, nani alikufanyaje? Alikuwapostisha. Sasa unajua mimi ni mchungaji, nani alikuchungaishisha? Yaani lazima tufike mahali tumjue nani aliyekupa hiyo. Hey, mimi ni nabii mkuu, nani alikukuisha? Yaani sisi tuna shida na jina, tuna shida na nani alikuingiza kwenye hiyo ofisi. Yaani ndio shida yetu, kwa sababu hayupo anayeingia kwenye mamlaka isipokuwa ameingizwa na mwenye mamlaka. Kwani ninyi hamuonagi? Sisi wananchi tunapopiga kura, sisi ndio tunachagua, sisi tunachagua rais wetu tunamtaka awe fulani, na tunampigia kura, zinafanyaje? Zinatosha. Lakini ili kikatiba na kisheria awe na uwezo wa kuongoza, uwaga kuna mamlaka nyingine imekaa pembeni, na Mungu alivyo design hiyo mamlaka haizitakiwi kuingiliana na mamlaka yake. Yaani hiyo mamlaka isipokuwepo, anaitwa president elect. Yaani ni kweli ni rais, ila ni mteuliwa. Kwa hiyo anakuwa ana title bila nguvu, anakuwa ana dunamis bila exousia. Sasa hapa kama unadoji kanisani utakuwa unasema mchungaji amenena kwa lugha hapa. Nilikufundisha dunamis ni nguvu iliyoko ndani ya mtu, exousia ni mamlaka inayompa mtu uwezo wa kuexercise dunamis iliyoko ndani yake. Na ndio Wakristo wengi wana nguvu ila hawajajua lugha ya nini, ya mamlaka. Na ndio maana Mungu ana nguvu zote na hizo nguvu amekupa zote, lakini kimsingi kuna vitu bado vinakupiga kwa sababu unaishi kwenye dunamis, hauja exercise exousia. Sasa kinachotokea ni kitu gani? Inabidi itafutwe siku huyu rais elect aende afike mahali, alafu kuna mamlaka nyingine inayojitegemea inaitwa jaji mkuu. Unashika kitabu, mimi fulani, mimi fulani, ninaapa ya kwamba hivi. Mnaelewa?
Haya mambo ni ya kiroho kuliko mnavyofikiria. Na ndio maana mtu akishakaa pale kwenye kiti, ulimtaka au hukumtaka, mheshimu. Yaani akisha hapa ana uwezo akafanya vitu hujawahi. Yaani alikuja tu kama mtu wa kawaida. Si unajua anapoingia anaingia kama mwanadamu wa kawaida. Ninaapa ya kwamba nitailinda sijui na kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano. E Mungu akishasema tu e Mungu nisaidie, watu wa matarumbeta kwa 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 ziwa na kwa, kama wanasubiri kwa kwa la la kwa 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 la la kwa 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 watu. Alafu utaona kuna kitu cha ajabu kinatokea. Yule rais aliyepita huwa anakuwa yuko upande huu, yuko na walinzi wake nyuma. Ikishasema tu Mwenyezi Mungu nisaidie, utakuta tu huku nyuma kuna mtu anatoka anahamia upande wa pili. Huyu mwamba alikuja na escort, anarudi mwenyewe. Huyu alikuja mwenyewe, anarudi. Hivyo ndiyo mamlaka iliyo juu inavyoweza kufanya na kubadilisha stori ya mtu ndani ya dakika moja. Hivi si kama mnanielewa? Yaani angalia, angalia, angalia hata siku yule rais aliyekuwa madarakani gari alizokuja nazo zinavyokuwa nyingi, ila fuatilia atakazoondoka nazo. Na huyu mliyemkuwa mnamuita elect alipoapa tu, fuatilia atakazoondoka, utakuja kugundua jeshi lote la kule linahama, linahamia kwa kiongozi, tulikupenda lakini pamoja tunaenda, wanahamia huko. Alafu immediately aliyekuwa anaitwa Fred Msungu leo anakuwa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Sasa nimekupa picha ya ulimwengu wa mwili ili uelewe kwenye ulimwengu wa roho nini kinatokeaga msimu mpya unapotangazwa. Unajua kuna saa tumefika tunadhani haya mambo ni ya kawaida sana, yani kwamba no, yani kwenye ulimwengu wa roho neno lilipotamkwa la kukuasha kwenye msimu mwingine, yani ulivyoingia kwenye mlango ule sivyo ulivyotoka. Shida hujui, ndio maana unaishi vile vile. Lakini toka mimi nimejua kila mahali neno likija, na ndio maana waga lazima kwanza nilipokee kwa maombi, alafu lazima nilipokee kwa shukurani, alafu lazima nianze kujiposition. Hivi mimi sasa hivi nimeshaanza kujiposition kuhama, yani kuhama kwenye mkao wa kawaida kuingia kwenye level nyingine ambayo Mungu amenipa neema ya kuingia, alafu tutaishie, tutajua kwenye hiyo level, kwa sababu haya mambo ya ulimwengu wa roho nayaelewa, nayaelewa sana, na ndio hicho kitu nilichokuambia. Kwa jambo la pili, unaona anasema, akasemaje? Akasema ondoka ukamtie mafuta, maana huyu ndiye. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nisaidie kusoma, anasemaje? Sasa nishike vizuri, hebu soma tena hapo, anasemaje? Sasa kaa hapo. Wakati Sauli anaapishwa, aliapishwa na mamlaka hii ya nabii anaitwa Samueli. Lakini Sauli aliapishwa na mafuta ya kwenye chupa. Nenda kasome Biblia vizuri. Ila Daudi aliapishwa na mafuta ya kwenye pembe. Pembe kwenye Biblia ni kitu gani? Pembe kibibilia ni ishara ya mamlaka. Na ndiyo maana Hana baada ya Mungu kumbariki kupokea mtoto, angalia maombi anayoomba, anasema moyo wangu wamshangilia Bwana na pembe yangu imefanyaje? Imetukuka katika Bwana. Nilikufundisha wakati ule ninaongea kwa habari ya wafalme, akasema nami nikaona mfalme mwenye vichwa viwili na pembe saba. Nikakufundisha zile pembe saba maana yake nini? Ni mamlaka. Kwa hiyo kumbe, kwa nini Daudi anapakwa na pembe?
Sauli anapakwa na kichupa. Daudi alikuwa ni chaguo la wanadamu. Sauli, Daudi alikuwa ni chaguo la Mungu. Kwa hiyo nikwambie, sio kila mamlaka ni kwa ajili yako. Ndio maana you have to be very careful nani Mungu amemuita kuwa sauti kwenye maisha yako. Not every voice is for you. Wewe uko hapo unawasikizaga wahubiri wote Tanzania. Yaani wewe ukiona wewe kila mtu unamuelewa, una shida kubwa sana. Shida yako ni yani wewe kila mtu unajua nyewe muelewe hizi huwezi kuwa na sikio la kumuelewa kila mtu. Yaani una shida yako kubwa itakuwa ni akili yako imeganda mahali fulani, na hayo macho sio kwamba unanitisha chochote. Shida ya pili, wewe utakuwa ni mnafiki. Yaani huwezi ukamuelewa kila mtu. Yaani wewe kila mhubiri akisema powerful. Kila ukisikia kila somo powerful. Kila no. Lazima ujue sauti Mungu alizokuzitia. Anasema nitawapeni wachungaji watakaoupendeza moyo. Kwa hiyo sio kila aina ya mchungaji anaupendeza moyo wa Mungu kwa ajili yako. Kwani sinafundisha hapa mara zote? Hujawahi kwenda kwenye mahali kwenye semina mtu anafundisha alafu unasikia unaona watu wanashangilia. Eish. Alafu wewe unashindwa kuelewa hao wanashangilia nini? Mmerudi wanadamu, mmerudi. Ngojeni niwaambieni ukweli. Mnaniona hapa Pastor Fred jinsi nilivyo. Na ubiri mnasema ufunuo. Kuna mtu inawezekana yuko haelewi. Yaani wewe mpaka unasema ndio. Anaangalia ndio tena. Kwa sababu gani? Mimi sio sauti yake. Mimi sio mamlaka yake. Anasema na kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Kuna sauti. Kuna sauti. Anasema zipo sauti nyingi na wala hakuna hata moja isiyokuwa na maana. Lakini sio kila maana inamaanisha wewe. Na ndio maana ukifika mahali kwenye sauti yako, anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Unakumbuka siku wanafunzi Yesu amekula na wanafunzi wake. Alipomaliza kula, Biblia inasema akatoweka. Wakaulizana, wakasema, je, nilisoma hilo andiko jana, mioyo yetu haikucheza cheza, haikuwaka kwa furaha alipokuwa akitufungulia maandiko? Maana yake ukitaka kujua hii ni mamlaka ambayo Mungu ameiweka juu yangu, mara zote ikitamka ni kama imekutaja wewe. Utaona kila ukienda ni kama mbona hili linanihusu mimi. Hiyo ni mamlaka Mungu ameiweka juu yako, na ninakutamkia kwa sauti ya Bwana kwa jina la Yesu, yoyote ambayo yameletwa na sauti ya mamlaka juu yako, kama Bwana alivyouwasha moto wa moyo wako, ndivyo ambavyo itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Kuna sauti hata ikisoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Wewe unaona mbona kama kuna ufunuo, maana yake nini? Ni mamlaka iko juu yako. Kuna sauti ikisimama ikasema nyosha mikono yako kwa Bwana, unasikia nasisimka moyoni. Mtu amekwambia nyosha mikono, unasisimka moyoni. Nani anaelewa aseme amen hapa ndani? Maana yake hiyo ni sauti Mungu aliyokuwekea. Acha kujilazimisha kuelewa sauti ambazo haziongei lugha ya ukoo wenu. Yaani wewe unataka kumuelewa mtu kwa sababu unaona kuna watu wengi wanaenda. Kama unajua wale wengi sio wajinga. Ni kweli sio wajinga, lakini kwenye ufalme kuna koo nyingi. Upo ukoo wa Dani, upo ukoo wa Yuda, upo ukoo wa Benyamini. We ni ukoo gani? Yaani hata kwenye wokovu huku kuna koo. Na ndio maana kuna mtu mwingine kabisa ni mtumishi wa Mungu, lakini we kila ukisikia unajaribu kuelewa, huelewi. Maana yake nini? Sio ukoo wenu, potezea. Unataka kuelewa nini? Unashangaa hao watu wote wanaenda wanafanya nini? Ndio ukoo wao. Nani ananielewa? Niambie amen hapa.
Na pengine siku nitakuja kukufundisha namna ya kuidentify koo kwenye ulimwengu wa roho, ujue wewe ni ukoo gani. Nani ananielewa aseme amen hapa? Nani ananielewa aseme amen hapa? Kwa hiyo unaona anaenda sema, ndipo Samueli akafanyaje? Akaitwaa pembe yenye mafuta, akafanyaje? Akamtia mafuta kati ya ndugu zake, alafu na roho ya Bwana ikafanyaje? Ikamjilia kwa nguvu. Kwa hiyo tuna roho, tuna nini? Tuna nguvu. Tunaendelea, anasemaje? Ikamjilia Daudi kwa nguvu toka siku ile. Basi Samueli akamwacha akaondoka zake. Kwa nini akamwacha akaondoka zake? Kazi niliyotumwa kuifanya nimemaliza. It is new season. Nilitumwa tu nije kukutangazia majira. From now on utaelewana na aliyekuitia kwenye majira yako. Mama kaondoka, kaenda. Angalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Kesho yake alimuona Yesu akija kwake. Yohana hapo huko juu amekuwa akibatiza na jana yake aliongea sana habari za Yesu. Biblia inasema kesho yake alimuona Yesu akija kwake. Kumbuka huyu ni Yesu mwana wa Mungu, huyu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, ndio huyu. Anasema kumbuka huyu ni Yesu katoka mbinguni, anajua kabisa ya kwamba mimi ndiye, lakini kabla mambo hayajatokea ilibidi kuna mamlaka nyingine imtambulishe kwenye majira mapya. Kwa sababu kumbuka, kwa miaka 30 Yesu alitembea kama kijana wa Mariamu, ila inabidi sasa miaka hii mitatu iliyoko mbele yake aingie kwenye msimu mpya, ambao huu msimu utamark jina jingine la mpako mafuta la Kristo. Maanake atoke kwenye lile jina la kuitikia la Yesu aingie kwenye jina la Kristo, ili muhitaji mamlaka. Angalia anasemaje? Kesho yake alimwona Yesu akaja kwake akasema, 1 2 3, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sio tazama Yesu anakuja. Ai. Alimuona kwa mbali. Kumbuka Yesu na Yohana ni mtu na binamu yake kimwili. Kwa hiyo Yohana angeweza kusema tazama Yesu anakuja. Lakini jana nafikiri Bishop alisema si jana au ni juzi, wakati Ibrahimu amefika kule alitamka kwa imani. Wakati Isaka anamuuliza moto na kuni viko hapa, yuko wapi mwanakondoo wa sadaka? Akatamka kwa imani, Mungu atafanyaje? Atajipatia nani? Mwanakondoo wa sadaka. Alafu mwanakondoo anaonekana. Ile revelation iliyokuwa kwa Ibrahimu mwanangu kwenye ulimwengu wa roho, Ibrahimu hayupo, ikashuka kwa Yohana. Yohana alipomuona akasema tazama. Unaelewa Biblia inapoandika tazama ni kitu ambacho kilitokea ghafla. Yaani Yohana pengine maisha yake yote ameishi, alikuwa hajawahi kumjua yule kama mwanakondoo. Ndio maana anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Aha. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele ya da. Yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Kuna kitu kinaitwa power respects power. Maana yake hapa Yesu alitambua nguvu ya mamlaka ya Yohana kwa sababu Yohana alimtangulia mjini. Na Yohana anaitambua nguvu ya Yesu kwa sababu huyu ni mwanadamu, huyu ni Mungu. Anasema yuko nyuma yangu, lakini msijichanganye, huyu mwamba alinitangulia. Yaani hapa ni protokali tu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Alikuwa kabla yangu ni wapi? Ndio Yohana 1 kule juu, 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa. Shida iko wapi? Biblia ukianza kuichunguza kwa akili za physics, kuna mahali lazima uyumbe, kwa sababu hapo wewe unachoangalia hapo, kwa 2 inaisha, kwa 3 inaisha, hii inaisha, haziishagi hivyo. Zinaisha kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu. Hapa ndio unakuta kuna mtu anasema unajua Yesu sio Mungu. No, hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja anayedhihirika katika nafsi tatu.
Kulingana na mahitaji yanayotakiwa kutokea kwa wakati huo. Anaweza akawa Roho, anaweza akawa Mwana, anaweza akawa Baba. Alipotaka kuja duniani naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Alipomaliza shughuli yake akasema, sitawaacha ninyi yatima, nitawaletea msaidizi mwingine ambaye ni Roho atakayekaa ndani. We, shida iko wapi hapo? Mbona hii ngoma nyepesi sana mzee wangu? Hii nyepesi sana ukiitafsiri kwa akili ya physics. Unajua shida ya kizazi hichi, wahubiri tunatamani kuonekana tuna ufunuo wa kipekee. Unapoutafuta ufunuo wa kipekee ndio unaingia chaka. Ngoma mbona nyepesi? Mungu yuko mmoja, Jehova, lakini katika protoko yake na utakatifu wake huwa kuna wakati anaamua ni kwa mwenye njaa mimi nitakuwa chakula, nitakuwa mkate. Kwa mwenye kiu mimi naweza nikawa maji. Kwa anayehitaji njia na kuna giza, mimi neno ni taa ya miguu yake na mwanga wa njia zake. Mbona hapo uchanganyikiwe? Kwa hiyo anayehitaji usingizi anasema mimi humpa mpenzi wangu, yani anageuka anakuwa. Na ndio maana alirahisisha equation kwa Musa. Musa alipomuuliza nikawaambie nani amenituma, akasema kamwambie niko ambaye niko amenituma. Maana yake huyu niko anakuaga kulingana na hali. Alipotaka kuja kumkomboa mwanadamu alikuwa mwana. Alipotaka kuzalisha makristo wengi akawa roho. Kwenye Agano la Kale wakati anaumba alikuwa ni Mungu Baba. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Alafu kwa sababu kwenye protokali roho ya Mungu, roho saba za Mungu, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho ya nguvu, roho ya uweza, roho wa Bwana akatulia juu ya uso maji. Alafu alipotulia roho, alafu nafsi ya Yesu Kristo ikatokea. Akasema, kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Ile nuru ya pale sio mwanga, yule ni Yesu. Mbona hii ni nyepesi sana? Ah, basi. Sio nasema tena pastor ameanza tena. Hapana, mimi nilikuwa tunaweka. Ngoja nikwambie, hakuna Ukristo kama hatutambui uungu wa Yesu. Hakuna Ukristo. Niwaambieni ukweli. Hichi kizazi hatuwezi tukichezea. Hichi kizazi Mungu alijua kuna watu majeuri, ametuma manabii wajeuri, tuko hapa. Hichi kizazi sisi tunakimudu. Tupo. Nimemaanisha ambaye amekuwako mbele yangu, maana alikuwako kabla yangu. So Yesu ndo anakuja kuingizwa kazini, na tunaenda tukiona kwenye Luka kule anabatizwa na Yohana, alafu anapobatizwa, alafu kumbuka Yohana alikataa, ila Yesu akasisitiza akasema inafanyaje? Inabidi. Unaelewa hilo neno? Maana yake yani hakuna chochote nachoanza mpaka nimesubmit, kuna mamlaka nyingine. Na alipoingia tu kwenye maji, Nabii anasema na sauti tazama ikasikika kutoka mbinguni ikisema, kuanzia sasa huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kuanzia sasa sio msikilizeni Musa, msikilizeni yeye. Vichwa vyao vilikuwa vigumu, na ndio maana Yesu akawa akiona hawajaielewa ile kauli, akawa akifika kupindua mambo, anawaambia Musa aliwaambiaje? Wanasema Musa alisema tutoe talaka. Anasema haikuwa hivyo toka mwanzo, ila ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Anauliza tena Musa alisemaje? Wanasema Musa alisema tunaweza tu. Anasema haikuwa hivyo, ila kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Alafu anaweka fundisho, anasema amini amini mimi ninawaambia. Nakumbuka hii ni mamlaka Yesu ambayo alipewa, ilikuwa ina limitation. Alipofika kwenye kiwango kingine cha tatu baada ya kufa na kufufuka, alipewa mamlaka nyingine. Kwa hiyo kuna kiwango alitembea nacho, mamlaka ilikuwa inamsustain kufanya miujiza hapa, kutembea, kuwepo, lakini kuna kiwango kingine cha kununua Ile mamlaka ambayo Adamu aliiuza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ile ilihitaji damu. Umestahili mwanakondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu. Na ndio maana kwenye agano hili si hatuchinji, kwa sababu yupo ambaye alifanyaje? Alichinjwa akafanyika kafara ya mara moja na milele kwa ajili yetu. Kwani leo nimeingiwa na nini? Lakini nimeingiwa na hicho hicho. Ngoja tuendelee tu kidogo hapo. Sio kama unanielewa. Usipokuwa makini utaanza kufanya uchawi kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Yaani mimi hata kama mababu na mababu walichinja ng'ombe, wakachinja mbuzi, wakachinja watu, wakasema hatafanikiwa, wakanuiza hatafanikiwa. Napoingia, napompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeingia kwenye agano la damu. Damu ya nani? Damu ya Yesu. Na pale ndio maana nimewafundishaga nguvu ya damu. Nikiingia kwenye ile agano la damu. Kwa hiyo wao si walichinja, na mimi nasema kwa damu ya Yesu iliyomwagika mara moja na milele. Ikiwa kuna ng'ombe 50 walichinjwa, niambieni ng'ombe wanafanana na damu ya Yesu. Niambieni ng'ombe wangapi watatoshea damu ya Yesu. Niambieni watu wangapi wakiuawa watatoshea damu ya Yesu mmoja. Ndio ninaingia ninasema kwa damu ile ile iliyomwagika mara moja na milele, ninafuta hizi damu zingine zilizokuwa na uhalali, ninafuta damu zingine zilizosema sita, ninafuta kila damu iliyomwagwa juu yako na ukoo wako na watu wako ikakuzuia usione matokeo katika jina la Yesu. Sijui kwenye ukoo wenu wanafanya matambiko gani, lakini nipo kwa neno la Bwana kutangaza ya kwamba kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyomwagika mara moja na milele inakwenda kusafisha chochote kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hautakufa kwenye uli mdogo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa yaliyowasumbua babu zako na babu zako hayatakusumbua wewe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kwa damu ya Yesu ambayo yamewaliza wengine kwenye huo ukoo, umeondoka kwenye agano la damu ya Kichaga, damu ya Kihehe, damu ya Kisukuma, umeingia kwenye agano la damu ya ukoo wa Yesu. Hatuchinji, alishachinjwa mara moja, na kwa sababu alichinjwa mara moja, sisi tumeingia kwenye agano hilo na tutaishi kwake, tutafanikiwa, tutajenga wanangu, tutaendesha magari mazuri, tutamiliki vitu vizuri, na uzima wa milele tunao hapa duniani mara 100 na mbinguni tunaenda katika jina la Yesu Kristo. Hatuchinji chochote. Na njoo kwenye parking yangu nije na kwenye ya kwako, njoo kwenye familia yangu nije kwenye ya kwako, tuone nani amebarikiwa zaidi katika jina la Yesu. Na si baraka zetu sio tu za vitu, tumebarikiwa na tuna amani. Mnanielewa wanangu? Mnanielewa wanangu? Mnanielewa huku nyuma? Tumebarikiwa na amani tunayo. Yaani sisi, mi na mke, ninamfurahia mke wangu, ninawafurahia watoto wangu, ninafurahia nyumba yangu. Silali nje wakati na nyumba. Sio kama mnanielewa? Kuna kaujinga kamekuwa kanatembea sana hapa, ambako sasa ngoja Roho Mtakatifu adili nako kidogo. Utanisamea, utasema mchungaji mkorofi. Siwagi hivi mara zote yani, lakini vikipanda huwa napanda. Kwa hiyo mimi ni mtu poa tu, lakini sio kama mnaelewa. Na haya mambo tunapoanza kuyasikia tunaanza kuingia kwenye witchcraft. Ndio kuna siku mtu anapigwa na majini na ameokoka. Alafu sema baba, sijui yalikotokea. Yalikotokea mimi najua ile damu uliyoisemea. Wakati kwenye agano letu sisi tuna damu ambayo tayari ilishasemewa na haihitaji kusemewa tena. Ile uliyosemea. Kumbuka, kila damu inayochinjwa kuna Mungu ama kuna miungu inakunywa. Sasa jiulize, unachochinja wewe, nani anakunywa hiyo damu? Nani? Unaambiwa na neno zuri, anaenda chinja kawape maskini. Ila kwa sababu tunachotafuta kwenye kuchinja ni nini? Ni damu, sio nyama.
Nafikiri inabidi nije kuleta kliniki ya damu hapa, nikueleze jinsi vile damu inafanya kazi. Wangapi mnakumbuka kipindi kile nimefundisha lile somo la damu ya Yesu pale? Wangapi mnakumbuka nimefundisha lile somo la damu ya Yesu? Nafikiri inabidi nije kufundisha lile somo ili muelewe vizuri. Mwanangu, ile damu ina nguvu, haihitaji damu nyingine yoyote. Na ndio maana Yesu ilibidi asichanganyikane na damu ya mwanadamu ili damu yake. Madaktari wanangu, mko hapa, Glory Fina, mko hapa, hebu niambieni, inawezekanaje mwanadamu akawa mwanadamu bila kuwa na damu ya mwanadamu mwingine? Na ndio maana Yesu anapotabiriwa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 mstari wa 15 anasema ya kwamba nitaweka uadui kati yako wewe na huyo mwanamke. Anasema na uzao wake utakufanyaje? Utaukuponda kichwa na wenyewe utakuponda kisi. Anasema uzao wake, uzao wa nani? Wa mwanamke. Au hamjawahi kusoma uzao? Sasa mwanamke ana uzao? Wewe ni daktari, nijibu, mwanamke ana uzao? Mwanamke hana uzao. Mwanamke analo tumbo la kupokelea uzao wa mwanaume. Mwenye uzao ni mwanaume. Lakini Mungu inapofika swala la Yesu anasema nita uzao wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu toka anazaliwa haina DNA ya baba wa kidunia. Yaani Yesu alitunzwa tu kwenye tumbo la mama ili azaliwe kama mwanadamu, lakini ukichanja pale DNA huikuti DNA ya Yusufu, kwa sababu hata mimba yenyewe iliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe hiyo ngoma umewahi kuiona? Na Mungu akajichagulia kakijana kake kapole ka Yusufu, kanaona Mariamu amekuja na mzigo huwa, amuuliza hiyo ngoma imetoka wapi? Mariamu anasema Roho Mtakatifu, alafu Yusufu anaamini wewe. Yusufu ana kiti chake, nawaambieni. Sasa umeshanielewa kwenye habari ya turudi kwenye mamlaka, somo letu pendwa, mamlaka. Sasa ni vizuri ukaelewa hii mamlaka, japokuwa ipo na imewekwa kiroho, haiwaathiri watu wote, haifanyi kazi kwa watu wote. Yesu, asante Roho Mtakatifu, ni mwokozi wa wote, ila hajawaokoa wote. Kwa hiyo kumbe, japokuwa yeye ni mwokozi wa nini, ila hajaokoa nini, na mpaka anarudi atakuwa hajaokoa wote. Ila kwa nini aitwe mwokozi wa wote? Ni kwa sababu ana uwezo wa kuwaokoa wote, ila hao wote lazima wakubali mamlaka yake ya kiuokozi. So to say, kuna kiwango usipoielewa mamlaka, hata kama ipo ili ifanye kazi juu yako, haiwezi kuathiri maisha yako. Sasa ngoja nikufundishe namna gani ya kuchochea mamlaka iathiri maisha yako. Na hapa nitakufundisha mamlaka ya kiroho na mamlaka ya kimwili. Nani ananielewa niambie amina hapa ndani? Nani ananielewa niambie amina hapa ndani? Namna ya kuchochea mamlaka, namna ya kuchochea baraka kutoka kwenye mamlaka iliyoko juu yako, ama namna ya kuathiriwa na nguvu ya mamlaka iliyowekwa juu yako. Jambo la kwanza la muhimu, kuna kitu kinaitwa kuitambua na kuiheshimu mamlaka. Hebu sema kila mtu, kuitambua na kuiheshimu mamlaka. Now, what you do not recognize does not exist. Unajua, usichokitambua hakipo. Niende dipo hapa. Unafikiri kwa nini watu huwa wanakaa na ugonjwa na wanaweza kuishi nao hata miaka 10 wakawa salama, ila siku wakiujua? Okay, naona kuna wamalaika wengi huko, labda wanadamu wamekaa upande huu. Watu wanaweza kuishi na ugonjwa hata miaka 10, ila siku na akawa anaishi, anaenda, anatembea, anaamka, ila siku akiutambua, akiambiwa, ndio unaona anaanza, pastor, kwa kweli hali ni mbaya. Na toka siku ameambiwa unaanza kuona mabadiliko yanatokea.
Mara anakonda, mara anakohoa. Kwa sababu gani? Usichokijua hakipo, unachokijua ndio kinacho manifest. Same kwa mamlaka. Mamlaka, usipojua mamlaka inatendaje kazi, na usipojua jinsi vile mamlaka inafanya kazi, hiyo mamlaka itaweza kukuathiri. Na ndio maana lazima hatua ya kwanza hii mamlaka ikuathiri, lazima kwanza uifahamu na uwe na uwezo wa kuiheshimu ile mamlaka. Ndio maana Ayubu anasema nilichokiogopa kuliko vyote ndio kimefanyaje? Ndio kimenitokea. Kwa nini kimemtokea alichokiogopa? Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa nini ameogopa? Ana hakika. Na ndio maana kuna walokole wanakabwa. Kwa sababu gani? Ana hakika kwamba mimi tena na hivi sijasali, siamki. Ukishasema vile, yani unajua mchawi hana nguvu isipokuwa wewe umempa nguvu. Yaani wewe ndio unayempa nini? Wewe ndio unaye, yani kile unachokiamini anaweza kukufanyia ndio umempa uwezo. Kama jinsi ambavyo Yesu alikuja kwa walio wake wakamkataa, alafu akatafuta waliompokea, kwa sababu nguvu ile ya Yesu haifanyi kazi kama mtu haijui na haiheshimu. Na ndio maana Yesu anawakuta wagonjwa anasema unataka nikufanyie nini? Na mtu ni kiwete, mtu ni kipofu, alafu Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Pengine anataka pipi sasa huyu. Maana yake Yesu alichokuwa anajaribu kujua, unaijua mamlaka yangu inaweza kufanya hilo tatizo lako? Wakamkuta Petro na Yohana, yule kiwete aliyekuwa amekaa kwenye mlango mzuri, wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho. Manake lazima ujue mamlaka ina nini, inaweza kukupa kitu gani. Kwa hiyo jambo la kwanza, ngoja nirudi hapa. Jambo la kwanza la msingi nimekwambia kuielewa na kuiheshimu, kuitambua na kuiheshimu hiyo mamlaka. Sasa ili tuseme huyu mtu anaiheshimu mamlaka, ni zaidi ya kuheshimu. Hivi si unajua kibinadamu mtu anaweza akakwambia hivi shalom, wakati huku mdomoni amekwambia shalom, ila huku moyoni alichokwambia sijawahi ona jitu. Yeah, yani mdomo ya, lakini ukikutana naye akwambia mama mchungaji, ni kweli, ndio ni Bwana, anapiga na magoti, wakati anasema ninakuchukia. Tena hiyo wadada ndio wananielewa vizuri. Wadada ndio wanaizi pigo, wananielewa vizuri. Mtu anaweza kawa anakuja hey dear, wakati anakuja anamkumbatia, lakini mwenyewe. Sasa ili tujue huyu mtu anaiheshimu hii mamlaka, kuna mambo gani ambayo hebu kama Roho wa Mungu anakusaidia niambie amen. Angalia kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Kuitambua na kuiheshimu mamlaka ni mambo gani yanayoambatana na heshima? 1, 2, 3, kila mtu soma baoni, anasemaje? Kwa hiyo kumbe heshima huwa inaambatana na kitu fulani. Yaani heshima, ili tuiite heshima, lazima kuna jambo la heshima lifanyike. Ndio hapa anatufundisha. Kwa hiyo kumbe heshima huwa inaendana na kutoa. Sio Pastor Fred. 1, 2, 3 tena. Mheshimu Bwana. Ehe. Unajua malimbuko ni kitu gani? Ni ile sehemu ya kwanza ya kile kitu kipya unachokipata. Mshahara wako ule wa kwanza. Kwa nini anataja heshima inaenda kwenye kitu cha kwanza? Anaturudisha kwenye kanuni ile ya hapo mwanzo Mungu. Nipe nile mimi kwanza. Katikati ya 100 nilichokupa nipe 10 kwanza. Sio kwa sababu mi nahitaji nchi na vyote vijazavyo, Nikukumbushe tu, ni mali yangu, dunia pamoja na wewe na wote wakaao ndani yake, na hao waliokuungisha kwenye duka lako wakakupa hizo hela ni wangu. Ila kanuni ya ulimwengu wa roho, ili wewe uwe mtu kwangu na unaniheshimu, nipe nile mimi kwanza. Kwa hiyo unaona, mheshimu Bwana, anasema kwa mali yako na kwa malimbuko yako yote. Mstari wa 10, niende haraka hapo, anasema kitu gani? 1, 2, 3, anasema kitu gani? Kwa hiyo unaona, ili tujue huyu mtu anamuheshimu, anaiheshimu mamlaka ya kimungu, ni uwezo wake pia wa kuenenda kulingana na kile Mungu anasema. Lakini angalia kitabu kingine, nikupeleke haraka hapa kwenye heshima. Angalia kitabu kingine, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 na 3. Anaandika anasema, waheshimu baba yako na mama yako. Alafu anasema pale mbele, anaandika anasema, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Maana yake hii sio option. Yaani kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho sio option. Na kama kwa kumheshimu Bwana tunapeleka, then pia ili kuwe na heshima kwa wazazi wako, you have to give something. Nenda kawape wazazi wako heshima wanayoistahili. Nenda kawape wazazi wako heshima wanayoistahili. Kwa mara ya tatu, nenda kawape wazazi wako heshima wanayostahili. Tumie ka kitu fulani ambako kana kuuma. Na hii ngoma ni amri, na hapo unaona neno amri kwenye Agano Jipya, ndio utajua hujui sasa. Narudia kwa mara ya nne, nenda kawape wazazi wako heshima wanayostahili. Kwa taarifa tu, mzazi anayo mamlaka ya kuachilia tamko la baraka ama la laana kwenye maisha yako. Na kwenye kubariki wanasemaga, kwenye kulaani kwa sababu wamekuzaa yeye hawasemagi, ila kuna namna akikunja moyo mwanangu. Mamlaka ya Mungu ameiweka kubwa sana. Kuna namna akikunja moyo utapiga kazi, hela unapata, ila zinakoishia sasa. Na ndio kuna watu wana kazi nne, una kazi nne nne nne, na bado unaishi kama mtumwa. Nne. Sasa mmenichukia tena, si ni andiko lile pale, waheshimu nani? Waheshimu nani? Baba ya. Ehe. Mstari wa 3 anasema kitu gani? Kwa hiyo kumbe unaona kodi ya kuishi siku nyingi pia baba yako akikufurahia na mama yako akikufurahia, kuna kodi nyingine hapo umepewa. Ninakuombea hiyo neema itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Ninakuombea hiyo neema itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Ngoja nikupeleke tena andiko jingine. Hebu fungua Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza. Sasa hapa nimekuonyesha heshima kwa Mungu ya kwanza, si ndio? Tunafuatana vizuri. Ya kwanza nimekuonyesha heshima kwenye mamlaka ile ya Mungu. Hapa nimekuleta kwenye mamlaka ya wazazi. Hapa nakuleta kwenye mamlaka ya kiutawala, ya kimamlaka ya kiroho. Kwa hiyo nikuonyesha kitu kitakachokusaidia sana. There is no honor without giving. There is no, na ndio maana unakumbuka leo shule nilikwambia wakati ule Roho wa Mungu aliponituma niende nikamuheshimu, akaniambia go and honor my servant. Wangapi mnakumbuka huo ushuhuda? Wakati naambiwa hivyo ilibidi nifanyaje? I had to empty my pocket. Yaani huwezi tu ukaona pastor una upako kwa kweli unanibariki sana. Hiyo ni nzuri. Ila kuna kiwango leo nakufundisha how to rob The anointing. Kuna namna ya kuiba upako wa mtu hata kama yeye hautaki kukupa. Leo ndio nakufundisha hiyo ngoma. Na hiyo mi nimepiga sana hiyo, ndio maana anacheka pale mke wangu. Hizo si ndio shughuli zetu. Najua kuna kitu umenizidi. Aya, nitatembea na wewe bumper to bumper. Ikikuona tu wewe nachukua mtumishi wa Mungu kwa kweli. Mimi najua anachokitaka. Twende nikuonyeshe. 1 2 3. Na Malkia wa Sheba. Anasemaje? Sifa za Suleimani. Sasa Suleimani alikuwa ni mkuu, maana yake by that time, asante Roho Mtakatifu, Suleimani kwenye realms za kifalme he was authority. Kwa taarifa yako, kuna maeneo huvuki mpaka uwaone watu kwenye hayo maeneo. Kwenye ulimwengu wa roho iko hivyo. Kuna watu wamekuwa established kama mifumo. Weka kiburi kako hapo, ndio maana una vipawa vingi lakini maisha yako yamenyauka kama ganda la ndizi. Kwa sababu wewe ni self made, yani wewe hauna mamlaka yani. Unajua, yeah, yani si, tu, no. Sasa na Malkia wa Sheba aliposikia sifa za Sulemani, alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali ya fumbo huko Yerusalemu, akiwa nini na wafuasi wengi na ngamia wachukuao, anasemaje, na manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikia Sulemani akamwambia mambo yote yalikuwa moyoni mwake. Mstari unaofuata haraka, soma, anasemaje? Ehe. Sulemani asima. Ehe, mstari unaofuata. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga. Now, wait a minute. Kuna kitu amekithibitisha ya kwamba huyu jamaa ni authority, huyu mtu ni mamlaka. Kuna hekima nimeiona. Maana yake alipoiona hekima aligundua mi hii sina. Kwa hiyo alipofanyaje iona hekima ya Sulemani, mstari unaofuata anasemaje? Na vyakula vya mezani mwake, ehe, na kikao cha maofisa wake, ehe, na huduma ya watumishi wake, ehe, na mavazi yao pia, wanyweshaji wake wa mavazi yao, ehe, na daraja lake la kupandia mpaka nyumba ya Bwana. Roho yake ilifanyaje? Alinyenyekezwa. Mwanangu, ukiona wewe unadhani wewe ni bora kuliko wote, bado hujatembea. Yaani kuna mtu Mungu anaweza kukutanisha naye, roho yako inazimia, umenyenyekezwa. Twende mstari unaofuata mwanangu, anasema kitu gani? Akamwambia mfalme, ehe, habari zile nilizozisikia katika nchi yangu zihusuzo mambo yako na hekima yako, moja ni za kweli. Maanake nathibitisha wewe uko mahali ambako mimi sipo, na kwa sababu uko mahali ambako mimi siko. Mstari unaofuata, lakini mimi sikuyasadiki maneno yao hadi nilipokuja na kuona kwa macho yangu, wala tazama ukuu wa hekima yako sikuambiwa nusu. Na hapa ndio ujue Sulemani alikuwa na hekima kiasi gani. Wambea mara nyingi waga wanazidisha habari, lakini huyu pamoja na kuzidisha anasema nilichokiona hata nusu akijafika. Wala sio jambo la kusadikika ya kwamba mkubwa humbariki mdogo. Twende, anasema wewe umezidi kuliko habari nilizosikia. Mstari unaofuata anasema heri watu wako, heri watumishi wako wasimamao mbele zako siku zote wakisikiza hekima yako. Mstari unaofuata, twende haraka. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili kukuweka. Soma kwa nguvu, anasemaje? Ili Mstari unaofuata, basi akampa maha. Sasa subiri, baada ya kusema hayo yote hakuondoka mikono mitupu. Kwa kiongozi Tutaonana. No, ili kuonyesha amehana ile upako. Na alimpa si kwa sababu Sulemani ana uhitaji. Kumbuka Sulemani, nimekwambia parking ya magari ya Sulemani sio magari ya taifa. Magari ya Sulemani according to the Bible alikuwa na magari 1200. Nitakupitisha, nikikupitisha huko pengine nitapoteza tu muda. Ila wewe niamini mimi, kasome Biblia. Sulemani kwenye parking yake alikuwa na magari 1200. Unakumbuka ule mlo mmoja Sulemani alikuwa anachinja? Ng'ombe mia ngapi? Ng'ombe 300, kondoo mia ngapi? Siku moja wanakula ng'ombe 300. Sasa hiyo inatakiwa ikwambie nini? Alikuwa ana watu wengi nyumbani kwake. Na huwezi kuishi na watu wengi kama wewe sio tajiri. Sasa hapa ameshajua huyu mtu amenizidi kila kumbuka huyu Malkia wa Sheba naye sio kwamba ni mnyonge, ni tajiri, ana kitu, ana neema, lakini alipokutana na neema kubwa juu yake akaamua kuitambua ile neema. No wonder Ethiopia ipo kwenye ramani mpaka kesho, kwa sababu kuna mtu kutokea kwenye taifa lao aliwahi kwenda kuyaheshimu mafuta. Angekuwa alitokea huyu East Africa huyu, ndio shitu angeanza kuonyesha, akasema unajua hiyo unayosema hata mimi nawaambiaga watu wangu kila siku. Na mimi nimekuwa nikiwaambia hivyo, nyenyekea. Ukikutana na mtu aliyekuzidi anointing, kaa kimya, acha hekima iongee, jifunze, nenda, acha kujifanya na wewe unajua. Haujasema amen. Nilijua hautasema amen, maana ndio tabia zetu sisi. Ukutana na mtu na ndio maana wewe hata kazini haukaagi, unaongea, unajua sana wewe. Unaongea, unajua haya, unajua hapa niko naona kuna mengine, nyamaza, utaishi, usione, acha uoneshwe. Ndio Kairos yenyewe sasa hiyo. Akampa talanta nini? 120 za dhahabu na manukato mengi mengi. Sasa sio mengi sana, ni mengi mengi sana. Nilikufundisha Biblia ikiandika kitu, kile kilichoandikwa kina maana. Na pengine Jumapili nitapiga mahesabu hapa, nitakuja naye. Mengi mengi sana, na vito vya thamani, na wala hapakuwapo na manukato mengi hayo aliyopewa mfalme Sulemani na malkia wa Sheba. Mstari wa 10 namalizia, anasema kitu gani? Tena watumishi wa Hiramu pamoja na watumishi wa Sulemani walioleta dhahabu kutoka Ofiri, wakaleta na mti wa msandali na vito vya thamani, ili kuonyesha ya kwamba anafanyaje? Anaheshimu. There is no honor without giving. Na ndio maana walokole wengi wako broke kwa sababu wanaheshimu kwa magoti na wanaheshimu kwa midomo, lakini hawajui kurob. Hivi unajua kwenye ulimwengu wa roho unapompa aliyebarikiwa, unajua tafsiri yake ni nini? Unachukua sehemu ya neema iliyoko juu yake ije kwako. Na ndio maana, na hapa ngoja niwafundishe, hakuna mtu ambaye hana cha kutoa. Maana kuna mtu ambaye anasema unajua pastor, mimi sina kitu cha kutoa. Pastor, hakuna mtu ambaye unacho cha kutoa. Unapoenda kuonana na mtu mkuu usiende mikono mitupu. Chukua hata ndizi, nenda nayo. Kama hiyo ndio inashuhudiwa moyoni mwako, Mungu amekubariki, nenda kampe. Najua nafundisha somo gumu sana. Na mimi hata sisemi uje kunipa, ni mimi nakufundisha tu somo. Kwa sababu sasa mchungaji, mimi nakufundisha hii kanuni. Na kama kuna kanuni mimi na yule dada imetutoa ni hiyo. Yaani Roho Mtakatifu anatupa. Kuna wakati tu anakupa, unafanya hata kama ni mara moja, unakuta kile ulichokihitaji. Sasa ngoja nikwambie kitu. Wakati Mungu anatuita, nafikiri ni mwaka jana au mwaka huu, Mungu aliongea na sisi kwa habari ya kuanza kutoka, kutufungulia mipaka nje ya Tanzania. Ni moja kati ya eneo ambalo Mungu alisema na sisi. Kwa neema ambayo Mungu amenipa na marafiki Mungu alionipa, Tumekuwa tunapanga na kupanga tena, hakuna kinachotokea. Siku moja Roho wa Mungu akanionyesha kitu ambacho sikuwahi kukiona. Nikajiuliza, hivi hapa Tanzania mtu ambaye amepewa neema kubwa ya kufunguliwa mipaka ni nani? Nikampata huyo mhubiri. Nilipompata, Roho Mtakatifu akaniambia, nenda kamheshimu mtumishi wangu. Nilikuwa na hela ya kigeni kwenye waleti yangu, hela ya nchi fulani. Tumeenda tena, kumbuka nimekutana na huyo mtu, sisi wote ni speakers. Yaani mimi nimeitwa kwenye hiyo conference, yeye ni speaker na mimi ni speaker. Kwa hiyo ningeweza kuvimba. Unanielewa eh? Lakini mimi nikajua huyu mwamba kuna kitu anacho mimi sina. Nilienda nikapiga magoti, nikachukua ile sadaka, nikamwambia mtumishi wa Mungu, ninaheshimu mafuta yaliyoko juu yako na ninasikia uniombee juu ya neema ambayo Mungu amekupa ya kufunguka kwenye mataifa ya nje. Aliniangalia akashangaa, akanishika mikono, akaniombea. Nikatoa ile fedha niliyokuwa nayo nikamwekea, nikamwambia asante. Na bado sikupungukiwa, niliendelea kuwa speaker, nilihubiri na watu walisema amen. Ikapita muda mrefu. Siku moja nikawa nashuhudiwa ya kwamba neema unayoitaka na kiwango cha sadaka ulichokitoa haviendani. Sasa hii ni story yangu. Mimi nimekuwaga mgumu sana kufundisha kwenye mambo ya sadaka sadaka kwa sababu nilikuwaga. Sasa hii ni story yangu. Na sio lazima uige. Wasio sema pastor alikuwa anatufundisha. Hapa naongea tuna wale kondoo wanaosikia sauti yangu. Amen. Nikamwambia mke wangu, nikamwambia sasa nashuhudiwa, nilimpa yule mtu wa Mungu, lakini nasikia moyoni ya kwamba kile nilichotoa ilikuwa ni kama utani. Nikapotezea hiyo sauti. Ikatokea nimeenda kwenye semina nyingine Dar es Salaam. Alafu kwenye kipindi ambacho nimefika alikuwa anafundisha dada mmoja hivi anaitwa Tabitha. Yeye anafanya kazi na idara ya wanawake, ndio mwazini mkuu wa idara ya wanawake. Akawa anafundisha utoaji. Alipokuwa anafundisha utoaji, akawa anafundisha jinsi ambavyo kutoa kwa moyo kunaweza kukafungua milango ambayo ilikuwa imefungwa. Na wewe nikwambie, kiukweli alifundisha somo jepesi sana. Yaani unaelewa? Yaani hakuna hata zile amen, hakuna mafunuo. Alikuwa tu anaongea vitu very simple. Akiwa anaongea katikati, Roho wa Mungu akanirudisha pale pale, akaniambia kwenye lile neno ya kwamba sadaka uliotoa kwa mtumishi wangu sio ya hadhi yako. Manake it has to tell you, mimba ilikuwa imeshatungwa, mtoto yuko tayari kutoka, lakini kulikuwa hakuna nguvu ya kupush. Sasa hapa ilichokuwa kinatafutwa ni nguvu ya kupush. Ona kilichotokea. Message ninazo leo mpaka kwenye simu. Yule mtu wa Mungu, mimi niko Tanzania, yeye alikuwa yuko Marekani. Aliposema lile neno, Roho Mtakatifu aliposema hivyo, nikasikia msukumo katikati ya ibada, chukua simu, tuma hela sasa hivi. Nikachukua simu katikati ya ibada, na ndio tupo kule high table. Katikati ya ibada nikachukua simu yangu, nikatafuta namba yake, nikatuma fedha. Ile sadaka sio fedha. Nikatuma sadaka, nika screenshot ile muamala, nikamtumia message kwenye WhatsApp yake. Nikamwambia, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Nimefanya sehemu kama ku appreciate utumishi wako. Akatype kama dakika 3 hivi. Alafu nikaona hatumi message. Akatype tena. Alafu nikaona hatumi message. After 10 minutes akaja akatype. Akaniandikia, mtumishi wa Mungu, nimeogopa. Ndio neno aliloliandika. Kamuuliza kiasi gani? Akaniambia, wakati fedha yako inaingia nilikuwa niko na mtu na kutaja. Nilikuwa niko na mtu na kutaja. Shahidi wangu huyo hapa. Maana unajua unasema, hey, pastor, hii aise kama movie. Ndio hivyo hivyo mwanangu, mambo ya Mungu yanafanya. Nilikuwa niko na mtu nafanyaje? Na kutaja. Nikashindwa kujibu ile message. Akaniambia tu neno moja, Mungu akubariki.
From that day as I speak, sijui nitamanage vipi ratiba zangu za mataifa ya nje. By the way, next week yani manake next week mimi napanda pipa naenda kuhubiri next week. Baada ya kuomba maombi yote, maombi ya kujikunja nilishaomba, maombi ya kuzunguruka nishaomba, maombi yote ya kufukiza nishaomba, baba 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 baba. Kumbe ngoma haikuhitaji kufukiza, hiyo ngoma ilihitaji acha ubaili wewe. Naweza nikakwambia vitu vingine vingi ambavyo sadaka tulitufungulia moyo, sio kwa sababu Mungu anapenda. Ukiona kwenye swala la kutoa moyo wako unaumia sana, ujue upo kwenye kiwango kidogo sana cha maturity. Mungu hahitaji hela yako bro. Kweli nikwambie, Mungu hahitaji hela yako. Mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wala usidhani kwamba watu wa Mungu watalala na njaa kwa sababu wewe hujatoa. Najua naongea mambo magumu, pengine ndio neema ya msimu mpya. Mlishangilia wenyewe majira mapya, ndio haya myapokeza. Sio kama unanielewa? Unajua kuna kitu unadhani ya kwamba yani unajua no. No. Mungu anayo namna ya kuishi na watu wake. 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 Mimi nimeshawasimulia, mimi kwenye hela nilishakufa. Nimeishi kwenye msoto na nina mafuta ya Roho Mtakatifu na nina anointing. Na ubili bubu anasema. Bubu anasema. Na bado nilikoenda mtu ananikimbia. So kuna shuhuda nyingi nazoweza nikakusimulia. Lakini unaona nilitambua yule mtu kwenye eneo hili ni mamlaka. Kwa sababu na wakati mwingine mamlaka unaweza hata wewe sio unaielewa kihivyo. Nikatambua huyu mtu kwa nini yeye? Unajua sio wenye njia, wenye mbio washindao katika michezo. Sio watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, ila wakati na bahati huwapata wote. Wewe unaweza ukawa unajua kuhubiri, unahubiri mpaka mabawa yanaota hivi, lakini sio wakati wako. Kuna mwenye wakati wake. Sasa nikajua huyu mwamba kwenye taifa la Tanzania kwa sasa hivi ndio zamu yake. Kila siku yuko Kongo, yuko Rwanda, yuko nini, yuko nini. Alinitamkia neno moja, na alipotamka as I speak, nawaambieni ukweli, sijui nitamanage vipi. Nikashangaa, kwani hao watu kunialika walikuwaga wapi? Kumbe nilihitaji mamlaka. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, mamlaka yoyote inayotakiwa kukutambulisha, Mungu akupe neema ya kuitambua na kuiheshimu katika jina la Yesu. Ikiwa ni mamlaka ya wazazi, ikiwa ni mamlaka ya Mungu, ikiwa ni mamlaka ya watumishi wa Mungu, ikiwa ni mamlaka ya wakubwa zako ofisini, Mungu akupe neema ya kuitambua na kuheshimu. Pokea katika jina la Yesu. Ngoja nikufundishe siri mwanangu, hata yule bosi unayegombana naye yule, nunua mchele, nunua sukari, mpelekee. Hiyo inaitwa sadaka ya amani. Hakunaga mtu asiyependa kuletewa zawadi. Yaani kuna mtu anaweza kama amekukazia anakunja hivi, mwambie bosi, nataka nikupeleke lunch. Sasa mimi nakupa kodi tu nyepesi, peleke mpige lunch pale. Hapa tumwambie mkuri, Mungu akubariki, chukua mafuta. Utaona kesho anakuja amekunjua sura, hata kama hajaikunjua sana, lakini hawezi kukaza. Mimi mnajifanya muelewi haya mambo kweli. Mbona haya mambo ni mepesi sana? Kwani wewe uonagi mtu anakuwaga mkali, lakini ukitoa ukimpa kitu sio hivyo. Sasa umeelewa. Kwa hiyo ndio umeona unipe kwa. Ndio umeona unipe kwa. Sasa bwana, sasa kama nahitaji huko anachukua. Hilo eneo hilo. Ikiwa Mungu anapenda watu wanaotoa kwa moyo wa kupenda, je, sisi watoto wake?
Ni ukweli kwamba sisi hatuombi kwa sababu watu wameleta sadaka, ila mtu kila akikuona mtu kila akikuona, "Pastor niombee, pastor niombee, pastor niombee," na alijaileta hata ndizi. Unaomba maombi haraka haraka. Sasa Baba mbariki katika jina lako, amen. Sasa mmekataa, mimi nimewaambia ukweli, mmekataa. Yaani sio kwamba mi napenda hela, hapana. Wanangu, mnaujua moyo wangu mpaka sasa, mi na nyie tunaelewana. Mi sijawahi kuhubiri wala sihubiri kwa ajili ya fedha, lakini tu ndio ukweli. Yaani mtu akija na kakitu fulani, unaona maombi yanakuwa marefu kidogo pale. Sasa wewe mwenyewe hujui umeombaje, yaani hujui unasema Jehova Jire Nisi Shibo Shibo, unaema yanakuwa marefu pale. Sasa pokea hiyo neema katika jina la mamlaka la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. We, shida yako umekunja, shida yako umekunja, uwezi ukatoka katika jina la Yesu. Kitu kingine kitafanya mamlaka ikuathiri kwenye maisha yako ni kuitumikia ile mamlaka, kuitumikia ile mamlaka na ngoja niwaambieni haya mambo yote mimi nayo yahubiri, kitu kitakuonyesha muhubiri anahubiri kitu anachokiishi ni nguvu inayotokana na maneno anayoyasema, ni kuitumikia ile mamlaka. Jambo la pili itakusaidia sana. Anasema namna nyingine ambayo unaweza ukapokea sasa hiyo nguvu ikakuathiri ni kutumika chini ya ile mamlaka, yaani kutumika, na sio tu kutumika kwa uaminifu. Sasa angalia kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26, alafu utanipeleka Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Asante, umenipeleka haraka. 1, 2, 3, soma pale ubaoni. Anasemaje? Mtu akinitumikia na anifuate, ehe, ndipo na mtumishi wangu atakapo. Alafu anasemaje tena? Mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Sasa mnakumbuka tulisema hakuna heshima bila kutoa. Maana yake anasema hivi, mtu akinitumikia Baba atamheshimu, atampa, nani amenielewa hapa ndani aseme amen. Hujaelewa hiyo kodi? Twende tena, 1, 2, 3. Mtu akinitumikia na anifuate. Ehe. Kwa unaona kumbe kuna kiwango cha kuprovoke pia hata mamlaka ya Mungu kuachilia baraka. Ngoja nikwambie kwa taarifa yako, asante Roho Mtakatifu. Kila mamlaka ina baraka za jumla. Baraka za jumla zile anaonyeshea jua wema na wabaya. Sasa kuna watu hapa ni watoto wa Mungu lakini wanaishi kwenye baraka za wema na wabaya. Hiyo kupata mvua na kupata jua, hiyo ni baraka ya watu wote. Ukitaka baraka ya kipekee, ndio tunaingia sasa kwenye level ya baraka inayotoka na nini? Na utumishi wako kwa Mungu. Na sio tu kumtumikia Mungu, lakini pia hata mimi ninaamini kwenye kumtumikia Mungu na kuwatumikia watu wa Mungu. Uliza mchungaji yoyote niliyewahi kukaa chini yake. Nina ujasiri wa kusimama madhabahuni kusema hivi, hakuna niliyewahi kukaa chini yake akajuta kwa sababu ya utumishi wangu. Hayupo, kwa neema ya Mungu. Achana na maneno haya ya watu, waulize wenyewe. Achana na maneno haya, waulize wenyewe. Sasa kitabu cha Wafalme wa Pili, ngoja nikuonyeshe sasa. Wanangu, niwaambie kitu. Kuna mafuta uyapokei mpaka kiwango chako cha utumishi kuyatumikia yale mafuta. Anasema ikawa hapo Bwana alipokuwa karibu kumchukua Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya kutoka Gilgali pamoja na Elisha. Inasemaje? Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Sasa kumbuka, Eliya na Elisha, Elisha ni mtumishi wa Eliya, wamekaa wakati wote. Na ngoja nikwambie haya mambo, kuna kanuni ukizifanya hata kama mtu hataki, kanuni zina tabia ya kuprovoke kwenye ulimwengu wa roho, inakuja. Wanangu, niwaambieni ukweli, mkiona vitu vinatokea sio bahati mbaya.
Kuna kanuni. Yaani ulimwengu huu chochote, yoyote mwenye matokeo anajua kitu hukijui. Anasema kitu gani? Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Ili jamaa linajua. Maana Eliya wa roho yake ilikuwa ni ngumu kidogo. Amefanya kazi na mwamba, anataka kuondoka, anataka amwache kwenye mataa. Bwana amenituma. Lakini hana ile mbegu ya utumishi aliyoipanda inamwambia Eliya, wewe kila siku unabebaga mabegi ya mzee, leo mbona unamwacha? Eliya anasema kama Bwana aishivyo sifanyaje? Sikuachi. Anasema basi wakashuka mpaka Betheli. Aha, shatamanamaya. Basi naomba nisikie vizuri, give me some sweet strings, nisikilize vizuri. Anasema basi wana wa manabii walikuwako Betheli. Nao kuna wana wa manabii alafu kuna mtumishi wa nabii. Elisha alikuwa hajafika hata kiwango cha kukaa kwenye chuo cha wana wa manabii. Anasemaje? Anasema basi wana wa manabii walikuwako Betheli, huko wanakoenda, manake huko ndio kulikuwa kuna chuo cha wana wa manabii. Wanafundishwa darasani, wanafundishwa kanuni tatu, namna tatu, lakini anayefundishwa namna tatu na anayeishi na anayefundisha ni vitu viwili tofauti. Kuna access ya uipati mpaka umewatumikia watu wakuu. Haipatikani darasani hiyo, nisiwadanganye. Anasema kitu gani? Anasema basi wana wa manabii waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha. Alafu 1 2 3 wakasemaje? 1 2 3 soma. Sasa lishike hivi. Maana kumbe hawa walikuwa wanaishi na Eliya, wapo kwenye chuo cha Eliya, lakini Eliya sio bwana wao. Anasema unajua kwamba Bwana atamuondoa bwana wako leo. Manake sisi huyu kamanda ni koligi wetu, ni comrade. Na ndio maana hata hivi vitu tuna Mungu akupe neema usizoee upako wewe. Usizoee watu ambao Mungu amewaweka kama authority kwenye maisha yako. Na ninyi watu mnaotembea, ninyi wanangu mnaotembea tembea tena karibu na wachungaji, ninyi ndio mjihadhari sana. Mjihadhari sana. Ambao ukipiga tu simu moja unapokelewa. Ninyi ndio mjihadhari sana. Ninyi mnaweza mkabarikiwa sana ama ninyi ndio mkakosa sana. Kwa sababu kuna unaanza kuzoea, unaona kama una mudu. Mafuta yazoelewi. Unaona kama una mudu, unaongea chochote unachotaka, unasema chochote unachotaka. Mafuta yazoeleki wanangu. Hizi ni siri za ulimwengu wa roho. Ningeweza tu kuambia mambo mepesi, naona ukipokea hapo upige kelele, ushangilie, tutoe sadaka twende. Lakini hizi ni siri za ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, hakuna mtu anaweza akakwambia. Fact kwamba Mungu amemleta mtu karibu yako haimaanishi ameshuka kwenye level yako. Ninyi ni mashahidi, askofu mimi ni rafiki yangu. Na bishop sio hata mtu mzima. Ni age mate wangu yule. Amenipita miaka michache sana. Lakini mimi nilipompokea sikumpokea askofu kama rafiki yangu, kama mtu wa age mate yangu. Mimi nilipiga magoti aniwekee mikono. Yeye ni mkubwa kwangu. Sio kama mnanielewa nyinyi watu. Namshukuru Mungu. No wonder Mungu ananipa watu wanaotumika pamoja na mimi. Mungu ananipa watu. Namshukuru Mungu. Mungu ananipa watu wenye mzigo wa kumtumikia pamoja na mimi. Namshukuru Mungu. I'm not taking it for granted. Namshukuru Mungu. Among pastors ambao Mungu amewabariki. Mimi Mungu amenibariki. Mungu amenibariki na watu. Mungu amenibariki na watu. Na namshukuru Mungu kwa unyenyekevu kabisa mbele za Mungu. Lakini kuna sadaka yangu niliitoa kwa watumishi wa Mungu. Wewe niwaambieni wanangu, mimi nimekuwa mchungaji msaidizi kwa miaka 4, sikuwa na sababu ya kuwa mchungaji msaidizi. Lakini nilikuwa najua ni sadaka yangu kwa Mungu. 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 Na nilifanya kwa moyo wa kupenda, nilifanya kwa kumpenda, nilifanya. Achana na stori za watu, mimi nakwambia.
Niliwatumikia watu wa Mungu kwa moyo wangu na kwa vitu vyote Mungu alivyonipa. Kwa hiyo hata leo Mungu anayoyafanya hapa sio mkono wa mwanadamu. Mimi mwenyewe sielewi nini kinaendelea, ila nachojua kuna kanuni ya kuheshimu mamlaka mingine ambayo Mungu ameitumia. Ninakuombea hiyo roho na hiyo neema itakuwa juu yako katika jina la Yesu. And I promise you it is not easy kutumikia watu. Sio rahisi hata kufanya kazi na mimi, niwaambieni, sio rahisi. Tuna haiba tofauti, sio rahisi. Lakini Mungu akikupa neema ya kufanya, fanya. Kuna vitu unaviprovoke kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni shahidi wa haya mambo. Bishop Joe yuko Marekani, anaweza kawa ananisikia. Nimemtumikia Bishop, nimemtumikia. Anapiga simu ananiambia, mwanangu, sijawahi kupata mtu anayejua kuniweka kwenye nafasi ya ubaba kama unavyofanya wewe. Nimemtumikia yule baba, nimemtumikia, sikuwa nategemea chochote kutoka kwake, nimetumika kwake. Baba yangu, mchungaji wangu, nimemtumikia miaka 9, miaka 9 nimemtumikia, nikiwa na jina zuri, nikiwa na neema, nikiwa na vyeo nimeshapewa mpaka kwenye level ya kitaifa nimeshapewa, lakini bado nilikuwa natumika. Nimetumika chini ya mikono ya watu, na kutumika chini ya mikono ya watu sio unyonge, ni ukuu ndani yako. Mungu akiwa ananipa international platforms nasimama, lakini bado nikirudi ninaenda kusubmit kwenye mamlaka ya mtu mwingine. Nimefanya hivyo kwa miaka yangu 12 ya utumishi. Na watu nilioanza nao utumishi, Mungu akawa anawapaisha, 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 wanafungua makanisa, wamekuwa maaskofu. Mimi peke yangu ndio bado niko. Wananifuata, pastor, wewe unasubiri nini? No, sio kwa habari ya kusubiri nini, ni wapi majira ya Bwana. Nilipoanza Mungu alinipa spidi, nimetangulia wakati mwingine hata kuliko ya watu walioanza miaka 10 mbele yangu. Kwa hiyo utumishi pale ofisini, jifunze kumtumikia bosi wako. Yaani hizi kanuni ni za ulimwengu wa roho. Jifunze kuwatumikia wazazi wako. Wakija mjini, hakikisha you take good care of them. Kama una gari wachukue. Kuna wakati wanasumbua, una mambo yako, lakini give your best service to save them. Kuna baraka yako iko hapo. Wewe tu nimalize hapa. Anakwambia Bwana, unajua kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo. Maana yake kumbe hao watu walikuwa tu wanakaa, wanamuona Elia ni kama comrade wao, lakini wanamuona Elisha, huyu mbeba mizigo huyu, huyu ndio bwana wake. Anasema kitu gani? 1 2 3. Akasema naam, najua, nyamazeni. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Elia akamwambia, ehe, ehe, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Ehe, akasema kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Basi wana wa manabii walikuwako Yeriko, wakamkaribisha Elia, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo? Yaani tumika kiasi ambacho watu wanajua huyu anatumika. Angalia, tumalizie. Anasema akajibu, najua, naam, nyamazeni. Mstari unaofuata unasema kitu gani? Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Wakaenda wote wawili. Mstari unaofuata, twende haraka. Basi watu 50 wale wana wa manabii wakaenda wakasimama, wakakabili kwa mbali. Hao watu wawili wakasimama karibu na, maana yake hawa walikuwa wanajua kinachoendelea, wanaenda kuchora, wanaenda kuchora waone ni kitu gani kinachoendelea. Mstari unaofuata anasema Elia akavaa, akatoa vazi lake la juu, akalikunja, akapiga maji yakagawanyika huku na huku, hao wawili wakavuka patavu. Twende tusome mstari unaofuata, twende haraka. Anasema kitu gani? Anasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba lolote utakalo nitakutendea kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, ninakuomba Sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Mstari unaofuata akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la ukuniona hautalipata. Niache hapo. Maana yake Elisha alikuwa hataki. Amemwambia mara tatu, kaa hapa nisubiri. Eliya alikuwa hataki. Kaa hapa nisubiri, naenda. Elisha anakataa. Mara ya pili, kaa nisubiri, naenda. Mara ya tatu ndio anamwambia ya kwamba ukiona napoondolewa. Sasa ni kitu gani kilichokuwa kina determine ataona au hataona? Ni servisi yake, utumishi wake alipokuwa amekaa naye. Sio kama mtu ananielewa hapa? Anasema nitakapoondolewa kwako, hukuniona haulipati. Mstari unaofuata anasemaje? Anasema ikawa 1 2 3 tuende. Anasema ikawa walipokuwa wakiendelea mbele, na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili. Eliya naye akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Mstari unaofuata anasemaje? Naye Elisha akaona. Ninakuombea mwanangu, kwenye huo utumishi wako ambao umefanya, Mungu atakupa saa yako ya kuachiwa vazi ikifika, utaona, utaona. Nasema utaona kwa jina la Yesu Kristo, utaona. Anasema akafanyaje? Akaona, alafu akalia, baba yangu, baba. Ndio tunaona hapa, manake Elisha anathibitisha kwamba mimi na wewe hatuna tu mahusiano, mimi na wewe tuna mahusiano ya kibaba. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano ukawa ni mchungaji kwa watu na usiwe baba. Na ndio maana Eliya alikuwa ni mchungaji wa wale 50 wale wanaosoma chuo cha mama wana manabii, lakini wale walikuwa wanamuona comrade, lakini huyu alikuwa anaona roho ya ubaba ndani. Mungu akupe neema ya kujua wakina nani wamebeba mafuta ya ubaba kwenye maisha yako. Nilikufundisha nikasema kuna baraka haitoki isipokuwa kwa baba tu. Anasemaje? Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akajirarua vipande viwili. Mstari unaofuata, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipopiga maji yakatawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Mstari unaofuata anasema, na hao wana manabii walikuwako Yeriko, wakamkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Ashatama ya namasi karikosete. Roho haiambukizwi bila utumishi. Huchukui tu vazi bila utumishi. Lazima utumishi uamue roho. Anasema wakati anakuja anavuka mto, walipokuwa namuona walikuwa namuita bwana mdogo, unajua bwana wako. Lakini aliporudi na ile roho, wakaja kuona naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Hivyo ndio mtu ambaye hajasoma chuo cha manabii alikuwa nabii juu ya watu waliosoma chuo cha manabii. Nani ananielewa? Sema amen. We masters unazo, lakini hujasoma hii shule inayokupitisha hii. Una vyeti vimejipanga hivi, sio wenye mbio washindao katika michezo. Hakusoma chuo cha manabii, lakini alipokea mafuta ya nabii. Yesu, ninaomba. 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 Kuna watu wamekaa hapa wananisikia, Wana utumishi wa muda mrefu ambao bado hawajapokea vazi. Yesu, ninaomba wavike vazi, wavike vazi. Yesu, ninaomba. Yesu, Mungu wa baba zangu, ninaomba. Mungu wa baba yangu, ninaomba. Wewe uliyenitokea mimi ukanipa neema, mimi mdogo nisiyestahili kuliko wote, mimi ambaye Bwana sikustahili kuonekana ni mtu nayefaa, lakini Mungu kwa neema yako na rehema zako ulinipa tu hizi siri, ukanipitisha tu, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo, ukanipa tu neema ya kupiga, ya kunavigate kwa neema yako mwenyewe kwenye siri hii ili unitokeze. Yesu, ninaomba watokezee hawa. Yesu, ninaomba watokezee hawa. Kuna watu wana utumishi wa muda mrefu hapa ndani. Kuna watu wamefanya kila kinachowezekana, lakini bado hawajapokea. Yesu, ninaomba. Yesu, ninaomba. Yesu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.